Wapendwa watumishi na washiriki wa Kanisa la Waadventista wa Sabato Union ya Kusini mwa Tanzania, na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ningependa nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu ambaye ametujalia kwa njia pekee kupita katika mwaka 2020 ambao pia ulikuwa ni mwaka wa mwisho wa muhula wa kazi ya miaka 5. Kwa hakika tumeuona mkono wake. Pamoja na kwamba tumepitia uzoefu mgumu katikati ya miba na michongoma ya maisha tuliyoyashuhudia, magonjwa na kupotewa na baadhi ya watumishi wetu, Mchungaji Mwashinga aliyelala kule Mpanda, Mchungaji Machage kule Dar es Salaam, Mchungaji Twakaniki kule Dar es Salaam, na mchungaji hivi karibuni aliyepoteza maisha yake Mchungaji Mongola, pamoja na magonjwa aliyowapata wenzi wa wachungaji binti Winfielder, mke wa Pasa Kikiwa, pamoja na wengine wengi ambao siwezi kutaja maisha yao. Ni uzoefu mchungu ambao jamii ya kanisa imeupitia, lakini katikati ya ua la waridi lenye miba kuna harufu ya kupendeza. Niwaambie, katikati ya machungu haya tuliyoyapitia, uwepo wa Mungu ulikuwa pamoja nasi, harufu ya kupendeza. Sasa niwaombe, kwa vile mwaka huu umepita na machungu yake, mwaka 2021 unaanza, tuanze na Mungu. Ni mwaka wa kazi, nitakwenda. Kila mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato, mwanamume au mwanamke, mzee ama kijana, mtoto, aseme nitakwenda. Yako mambo mengi ya kufanya katika majimbo yetu na katika taasisi zetu pamoja na makanisa, mtu binafsi binafsi. Hivyo ni waombe viongozi wote wa conference zetu na field, wakuu wa taasisi zetu, idara ya uchapishaji, kiwanda chetu cha kuchapa vitabu HHS, vyombo vyetu vya habari, makanisa yetu mahalia, kila mahali, shule zetu, tujipange sasa kwa kazi, na kila mshiriki aunge mkono juhudi zinazofanywa na Kanisa la Waadventista wa Sabato Union ya Kusini mwa Tanzania. Ninawatakia heri ya mwaka mpya na ushindi wa Bwana mnapoendelea kusafiri mbele kwa imani. Maranatha, Yesu anakuja.